Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Muthubi Joseph kutoka Kajiado County, town ya Bissil. Ninashiriki na kanisa la Full Gospel. Ninampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninayo furaha kuja siku hii ya leo kugawana nawe neno la Bwana ili tuweze kutiana moyo, kutiana nguvu katika hii safari na ili tufike mbinguni salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno ambalo Bwana amenipa, ningependa tuweze kugawana kwa muda ambao Bwana atanipa, na ili tusikie vile Bwana anavyotaka siku ya leo. Nilipokuwa ninatafakari kuhusu neno la Bwana, Bwana alikuwa ananielekeza kwa neno kwamba Mungu anatafuta moyo ili aweze kujionyesha, aweze kufanya kazi na watu wake. Na kwa hivyo ningependa unisikize kwa dakika chache, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 16 verse 9, niko na neno liko mahali pale ambalo limeniongoza. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo limenitia moyo nilipokuwa nikilitafakari, na Bwana akawa anasema ya kwamba macho yake, anasema maana macho yangu yanakimbia duniani mote ili niweze kujionyesha mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa ninatafakari jinsi Bwana anavyo sunguza macho yake duniani ili aone mtu ambaye moyo wake ni mkamilifu, mtu ambaye amejiandaa kutumika kwa ajili ya kazi njema, nikaona ya kwamba tunahitajika kuwa wakamilifu wa mioyo, kuwa wasafi wa mioyo, ili tuweze kumpa Bwana nafasi. Anapokuja kututazama, anaona watu ambao ni heri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikifikiri kuhusu hili neno, nikamuona Bwana jinsi alivyokuwa anasuguza macho yake duniani mote, na alipokuwa akitazama, kuna neno limenifurahisha, maana alimuona mtu wa Mungu anaitwa Daudi, na hapo ndipo alipomuita Samueli, akamtuma aende katika nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anamtuma, alimwambia Samueli, nimempata mfalme atakayekuwa mfalme Israeli. Na akamwambia, ningependa uchukue pembe yako uiweke mafuta, uende katika Bethlehemu, uende kwa nyumba ya Yese, maana nimejipatia mfalme mahali pale, uweze kumtia mafuta. Samueli kuna maneno aliyomuuliza Mungu, akamwambia Saul atakaposikia ya kwamba ninaenda kumtia mafuta mtumishi wako ataniua. Bwana akamwambia Samueli, chukua mwanadama uende naye, utakapoulizwa useme umeenda kumtolea Bwana dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa akienda, alikutana na wazee, wakamuuliza Samueli, umekuja kwa amani? Samueli akawaambia, ndio, nimekuja kwa amani. Samueli akasema aitiwe nyumba ya Yese, wanawe wote wakuje mahali pale ili aweze kumtolea Bwana dhabihu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba alipokuwa amemuona Eliabu, alimuona yeye ndiye anayefaa. Kwa mtazamo wake, kwa macho yake, akaona huyu ndiye anayefaa. Na alipokuwa anataka kumtia mafuta, Bwana akamwambia Samueli, la, nimemkataa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Samueli Akasema wengine waletwe, na walipokuwa wanaletwa, neno la Mungu linasema ya kwamba wote walikataliwa. Ninamshukuru Bwana maana Samueli aliuliza kama watoto wote wa nyumba ya Yese wako hapa. Kikasemekana kunaye mmoja ambaye amebaki yuko machungani. Samueli akasema ya kwamba na aitwe, maana hatutaketi mpaka tujue kama ni yeye Bwana amemchagua. Na alipokuwa amekuja mtumishi wa Bwana aliyekuwa malishoni, Bwana alikuwa amemchagua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu yeye si kama mwanadamu, jinsi wanadamu wanavyoangalia mioyo yetu. Nimekuambia hapo awali ya kwamba macho ya Bwana inakimbia kibia duniani mote, ikiangalia mioyo iliyokamilika. Na Samueli alipokuwa ameamua kumweka Eliabu mafuta, Bwana akamwambia nimemkataa, maana mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu huangalia nje, sura, lakini mimi huangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimekuja ninene na wewe siku ya leo, nikwambie ya kwamba Bwana ana haja na moyo wako. Bwana angali anasugusa suguza macho yake huku na kule duniani hii yote, ili aweze kuangalia walio wakamilika mioyo, ili aweze kufanya kazi pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu alipomtia mtumishi wake Daudi mafuta, alimfanya kuwa mfalme, na nguvu za Mungu zikaingia ndani ya mtumishi wake Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu kama tungalikuwa tunaangalia na macho ya nje, Daudi hakufaa kuchaguliwa. Daudi hakufaa kitu, kwa kuwa yeye alikuwa tu ni mtu wa machungani, hakuwa na experience hata ya nyumbani, maana alikuwa ni mtu tu wa kuchunga. Lakini ninamshukuru Bwana maana alikuwa amemuona hata katika huko malishoni, akamuona akiwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimekuja kukuambia siku ya leo, Bwana anakuangalia, anaangalia mioyo ya watu waliokamilika ili aweze kufanya kazi pamoja na wao. Haleluya. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu mpango ya Bwana ni mikamilifu. Anataka kufanya kazi na wewe mpendwa, anataka kukutumia wewe ili aweze kujionyesha kwako, aweze kuonyesha ulimwengu uhodari na nguvu alizo nazo. Haleluya. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu alipokuwa anamuona Yakobo, alipomuona alijiintroduce kwake na akamwambia ya kwamba mimi ndiye Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Jambo la pili alimwambia ya kwamba ahadi ambazo nilizofanya na baba yako Ibrahimu na Isaka, akamwambia nimezi extend kwako wewe Yakobo. Jambo la tatu alimwambia ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema ya kwamba aliuangalia moyo wa mtumishi wake jinsi ulivyokuwa, akaona mtu msafi, mtu ambaye anafaa kutumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Ndiposa siku ya leo tunasoma kuhusu Yakobo, mambo ambayo aliyoyafanya, mengine yanafanya tuwe na nguvu katika Bwana. Haleluya. Na ndiposa ninataka kukuambia ya kwamba mpendwa mpenzi katika Bwana, ukiwa mkamilifu mbele za Bwana, ni hakika Bwana atakutumia. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakulinda ili aweze kujionyesha yeye mwenye nguvu. Haleluya. Ni jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Bwana kwa sababu yeye anatupenda. Wapendwa, hatukuitwa ili tuweze tu kuwa hapo tu, lakini tuliitwa ili tuweze kufanya kazi pamoja na Mungu. Sisi ni wana wa agano. Bwana amefanya agano na sisi ili tuweze kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, ili tuzidi kufanya kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana maana promise zile alikuwa ameahidia Ibrahimu, Isaka, aliziextend kwa mtumishi wake Yakobo. Na sisi Bwana, ahadi ambazo aliziweka kwa ajili yetu tulipokuwa tumeikubali imani hii, ahadi ambazo aliziweka ni dhahiri shahiri ya kwamba zitatimia iwapo tutakuwa wakamilifu wa mioyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana maana hakika anapokutazama anaona mtu aliye hodari, mtu aliye na nguvu. Na iwapo utasimama mpendwa na kujionyesha ya kwamba unaweza, Bwana atakutumia kama vile apendavyo, kama vile alivyokuahidi. Haleluya. Ninamshukuru Bwana maana tunahitajika mambo kadhaa tu tuwe nayo ili tuweze kuwa watu ambao ni wakamilifu mbele za Bwana. Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 8, neno la Bwana linasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Inahitajika kuwa na moyo safi, mtu ambaye anafaa mbele za Bwana, mtu ambaye ana uwezo wa kulitia jina la Bwana na akasikika mbinguni, maana anao moyo safi. Haleluya. Ninataka kukuambia ya kwamba unahitajika kujiepusha na mambo ambayo hayana msingi, mambo ambayo hayana msaada katika duniani hii, mambo ambayo inaweza kuwa ni kama ni dhambi mbele za Mungu, ili uweze kuwa mkamilifu mbele za Bwana. Haleluya. Tutakamilika na Bwana atafanya kazi pamoja nasi iwapo tutaishi maisha ya utauwa, naye Bwana ataonekana katika maisha yetu. Sisi ni wana wa agano, watoto wa agano, na yale Bwana alifanya ahadi na sisi itakuja kutimia iwapo tutaishi katika maisha ya utakatifu. Haleluya. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu iwapo tutajitakaza mbele za Bwana, Bwana hakika atatutumia. Bwana atajionyesha mwenye nguvu kwetu. Yeye atajidhihirisha ya kwamba ni Mungu anayefanya kazi na watu wake iwapo tutajitakaza. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika Zaburi 51 mstari wa 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyofunjika, moyo uliofunjika na kubondeka, Mungu hata udharau. Iwapo mpendwa utanyenyekea mbele za Bwana, utavujika mbele za Bwana, utamtafuta Bwana kwa hali zote ili aonekane ndani yako. Ninataka kukuhakikishia ya kwamba wewe ndiye Bwana anayetafuta, wewe ndiye mkamilifu ambaye Bwana anayemtafuta wakati kama huu. Haleluya. Nilikuwa ninatafakari nikaona ya kwamba mwanzo wa mwaka huu mambo tuliyokutana nayo COVID-19, watu wakaambiwa wakae nyumbani, lakini ninamshukuru Bwana maana ijapo tuliambiwa makanisa yamefungwa tukae nyumbani, watu wa Mungu ambao walio na kiu na njaa kwa ajili ya neno la Bwana, watu ambao ni wakamilifu mbele za Bwana, hawakunyamaza. Hata katika nyumba zao walimtafuta Bwana, walikwea katika milima kwenda kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema ya kwamba hawakusurutishwa waende wakamwabudu Bwana wao, walienda kumwabudu bila kusurutishwa, bila kuambiwa, lakini maana mioyo yao walisikia ya kwamba wanahitaji Mungu.
Haleluya! Ninataka kukuambia ya kwamba ni moyo uliovunjika huo na kubondeka, huo ndio Bwana anaouangalia, na neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu hata udharau. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni mapenzi ya Mungu sisi kufanya kazi pamoja na yeye. Ni mapenzi ya Mungu tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Iwapo tutajitakaza mbele za Bwana, tutakuwa watu wakamilifu mbele za Bwana. Ninataka kuhakikishia ya kwamba neema ya Mungu itazidi kuwa juu yetu, nasi tutasema ya kwamba hakika Bwana alikuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliovunjika na kubondeka, Bwana hata udharau. Ningependa kukuambia ya kwamba labda kuna vizuizi ambavyo vimekuzuilia uweze kwenda kumwabudu Bwana katika mlima wake. Labda kuna mambo ambayo yamefanyika katikati ya wokovu wako na ukafanya imani yako uache kuendelea mbele. Nina neno kwako, nikwambie ya kwamba kama vile neno la Mungu limesema, dhabihu za Mungu, roho iliyovunjika na kubondeka, Bwana hataidharau. Mtafute Bwana ili ukaweze kuwa mkamilifu, ili Bwana azidi kuandamana pamoja na wewe vile alivyoandamana na Yakobo, kama vile alivyoandamana na Daudi alipomfanya mfalme, kama vile ameandamana na watu wa Mungu waliokuwa wakamilifu, na hata wewe Bwana ataandamana pamoja na wewe katika jina la Yesu. Lakini ni iwapo utakubali kujitakaza na kuwa na moyo safi mbele za Bwana. Haleluya! Bwana anatafuta mioyo iliyo mikamilifu. Ningependa kukuambia siku ya leo ya kwamba iwapo tutakuwa na nguvu za Bwana ndani yetu, iwapo tutaandamana pamoja na Mungu, ni hakika hakuna jambo lililo gumu katika maisha yetu. Bwana ataandamana pamoja nasi. Neema ya Bwana itakuwa juu yetu, maana hakuna jambo ambalo linatuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, mpendwa mpenzi katika Bwana, kubali kujitakaza ili Bwana aweze kujionyesha mwenye nguvu katika maisha yako. Haleluya. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba katika First John, waraka wa kwanza wa Yohana chapter 3 verse 20, neno la Bwana linasema hivi: ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twalishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana maana iwapo mioyo yetu haituhukumu, iwapo mioyo yetu ni mikamilifu mbele za Bwana, ninamshukuru Bwana maana anatuhakikishia ya kwamba tutakuwa na ujasiri tunapolitia jina la Bwana. Watu waliovunjika moyo, watu ambao hawana tumaini, sio kama sisi. Sisi tunao ujasiri maana tumejuana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana maana neno lake linasema ikiwa mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri wa kumwendea Kristo, na tunalo lolote tuombalo Bwana atalisikia, maana tuna ujasiri. Hakuna kitu ambacho kinatuzuilia. Wapendwa, wapenzi katika Bwana, tuna ujasiri iwapo tutakuwa wakamilifu mbele za Bwana, na mambo tutakayoyaleta mbele za Bwana kuombea, ninawahakikishia ya kwamba Bwana atayatimiza, maana sisi ni wakamilifu wa mioyo. Bwana anaangalia mioyo yetu, mioyo ambayo ni mikamilifu.
Haleluya. Daudi akasema ya kwamba ni wakati mmoja, na ninafurahishwa na Daudi, maana kuna neno alisema ya kwamba E Mungu, unichuguse, unijue, uone moyo wangu, kama kunalo jambo liletalo majuto ndani yangu uniondolee, ili niweze kuendelea vizuri, ili niweze kupitia njia za utakatifu, ili uweze kuzidi kuniongoza. Bwana asifiwe. Lakini ni iwapo utakubali kunyenyekea na kutubu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana anatafuta mioyo inakaa namna hiyo ili aweze kufanya kazi na watu wake. Haleluya. Wapendwa wapenzi katika Bwana, ningependa nikuhimiza katika jina la Yesu. Jiandae kuwa mtu mkamilifu. Kubali kunyenyekea miguuni pa Bwana, maana macho ya Bwana inakimbia huku na kule duniani kote, akitazama ni nani atakayemchukua, ni nani atakayemuinua ili aweze kufanya kazi na yeye. Haleluya. Ili aweze kujionyesha mwenye nguvu kwake. Haleluya. Alijionyesha kwa Yakobo kama vile nimekuambia, na akajiintroduce, akasema maneno mazuri kumuhusu mtumishi wake, kwa kuwa aliona ukamilifu wake. Kuwa mkamilifu katika utakatifu. Na ninataka kuhakikishia ya kwamba hakika utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema kujielewa wewe ni nani katika ufalme. Kama kuna mambo yanakuzuilia, mtafute Bwana, mwambie Bwana akusaidie ili uweze kuwa mkamilifu, ili Bwana anapotazama akuone, akutumie kama vile anavyopenda na wewe, katika jina la Yesu. Ninamshukuru Bwana maana ninajua ya kwamba umebarikiwa na neno la Bwana, na kama kuna mahali njia zako hazijaenda vizuri, mtafute Bwana. Tumeona katika Psalm 51 verse 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na kubondeka, Bwana hata idharau. Na ili uweze kurudi laini za Bwana, ili azidi kuandamana pamoja na wewe, atakupa ulinzi, atakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Bwana awabariki.